Niambie mpango kazi umeendaje?
Mpango umekwenda vizuri. Maana aliyeua tayari na yeye alishauawa.
Safi sana, safi sana kijana wangu. Uko vizuri sana. Nimefurahi sana. Ehe. Hebu niambie, miili yao mmeiweka wapi?
Malkia, mmoja tumemtelekeza, mmoja tumemzika kama tulivyopanga.
Safi sana. Sina wasiwasi na wewe kijana. Vizuri sana. Tena ninaendelea kukupongeza. Umejitahidi mno. Sasa kwako sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa. Na wewe utachukua nafasi yake. Kwako sina wasiwasi. Hakikisha umefuatilia nyendo zake. Na ukijua kuwa amemuua, na we pia mmalize. Hakuna la ziada pale. Unanisikia? Unanielewa vizuri?
Ondoa shaka, nitafanya kama utakavyo malkia wangu.
Kwa sababu yeye ni halama katika hili. Tuko pamoja? Okay, utanifurahisha ukifanya hivi.
Nitafanya kama utakavyo malkia wangu.
Angalia sana katika hili. Kuwa makini sana katika hili. Hakikisha
Pumzika kwa amani Karim. Tulijuana kwa muda mfupi, tumeachana kwa muda mfupi. Tulishauriana kwa mengi, ila yote sio kupenda kwangu, ni maagizo kutoka kwa mkuu wangu. Utanisamehe sana na nitakukumbuka sana. Pumzika katika jumba lako la milele Karim.
ushagundua mipango yetu. Vizuri sana Karim, kwa kumpoteza mgomvi wangu aliyetaka kuchukia. Lakini pole sana, nilikuwa bado nakuhitaji. Nasikitika kwa kupoteza wewe pia. Sikuwa na jinsi, imebidi iwe hivyo. Ulale salama. Nilikuwa bado nakuhitaji, lakini sikuwa na jinsi. Alo, utashirikiana na huyu kijana Edo kwa majukumu yaliyobaki mbele. Bado tuna mwendo mrefu. Huyu ni mtu bora kati ya watu ninaowaamini. Kwa hiyo sina wasiwasi. Najua kazi itafanyika iliyobaki mbele yetu.
Nashukuru kukufahamu.
Mimi pia najivunia kuwa na wewe. Naamini hii kazi itaenda vizuri kama ilivyopangwa.
Safi sana vijana wangu, na mimi sasa sina wasiwasi kati yenu, sina wasiwasi yoyote. Najua kazi itaenda kama ilivyopangwa.
Kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji, kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu, umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji.
Hili faili la kakako alivyokuwa akitumia kwenye kazi zake. Pia ina mambo mengi kuhusu yeye na linaweza likakusaidia kutafuta ushahidi na kujua kivuli cha muuaji.
Kivuli umenipa maumivu. Kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji, kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu.
Karibu.
Asante, habari kiongozi. Safi kwema.
Ah, wewe ni yule mdogo wake na marehemu Sudi?
Ya, ndo mimi.
Okay, karibu. Karibu, karibu.
Mkuu, mimi naamini kufahamu mhusika wa kifo cha kaka yangu, na nimekuja kwako kukufahamisha orodha ya wahusika kwa kuwa ninao ushahidi wa kutosha. Kesho nitakuletea ushahidi huu kwako. Ndiyo, lazima kesho niupeleke, na lazima kesho nikaonane na mkuu.
Ni siku moja tu tangu umerejea, nami nilikuwa nikingoja uwepo wako. Je, ni kweli kwamba haujaukumbuka uwepo wangu?
Oh, yani kivuli, yani kivuli. Umeumiza, umeumiza moyo wangu na umeutesa, umeutesa moyo wangu. Wewe kivuli, kivuli cha muuaji. Umeniumiza, umeniumiza, umeniumiza na umeutesa moyo wangu, umeniumiza na ewe kivuli, kivuli cha muuaji.
Macho yako. Macho yako yanaashiria hasira dhidi ya adui yako. Lakini bado najiuliza, kwa nini una hasira yote hiyo ili hali hata adui yako bado hujamjua? Hasira yote hiyo, au mimi ndo adui yako? Ha? Na sio yule mkeo uliokuwa ukimtarajia, au sio yule mkeo ambao ulikuwa umetarajia wewe kumuoa, au sio yule mwanamke wa ndoto zako? Why hasira ziwe kwangu tena? Nilichokosea mimi ni nini? Kila siku wewe bize tu, bize tu. Hata ile sekunde moja kunipa katika maisha hujawahi, na hujawahi hata kufikiria. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Na kubeba na kuthamini na kufanya, lakini hauoni. Nikuweke katika kundi gani? Nipe basi hata hitimisho langu la mwisho nijue nafanya nini, kuliko haya unaonionyesha. Nikuthaminije sasa? Uko bize tu, uko bize tu. Nikuelewe nini wewe? Hueleweki.
Ndio kusema kwamba mimi mbuzi wa kafara, si ndio? Sina kuuliza wewe. Kila naongea na wewe, wewe unaondoka.
Unaniletea tepu ya katuni na miziki? Uko wapi ushahidi aliyokuwa nao Sudi? Na ndo kitu nilichokuwa nakihitaji, sio hii katuni. Unaniletea tepu ya katuni na miziki? Iko wapi tepu aliyokuwa nayo Sudi? Na hilo ndo nililokuitia kwa siku ya leo. Sio unaniletea vitu bra bra. Siko tayari kuangamia na aliyakuwa ndo ulikuwa unatekeleza majukumu yako. Siko tayari kuangamia na aliyakuwa ndo ulikuwa unatekeleza majukumu yako.
Nilifanya kama ulivyoniagiza, sikujua kama tepu ni bandia.
Oh. Ndo unavyosema eh? Sasa na mimi naona katika hilo una jukumu. Una jukumu.
Mbona ongei mama? Halo? Halo? Mbona ongei mama, kuna nini? Mbona ongei mama yangu?